Akizungumza na ZCTV, katibu wa taasisi hiyo Ali Mohamed Hamisi amesema mbali na kuwafundisha vijana mchezo huo wa kuogelea, pia watawapa mafunzo ya namna ya kufanya uokozi majini. Hivyo ameiomba serikali kuweza kuwaunga mkono ili kufikia malengo yao.
Kwa sasa tumeamua kufungua darasa la mchezo huu wa kuogelea katika kijiji hichi cha Kichuwani, wilaya ya Chake Chake, na tuko na vijana, tunao karibu vijana 25 ambao tunawaandaa rasmi katika mchezo huu wa kuogelea ili kuweza kushiriki katika shughuli za michezo mbalimbali Tanzania na nje ya nchi. Sisi kama taasisi au asasi ya kiraia tuna wajibu mkubwa sana ya kuweza kusaidiana au ya kusaidia serikali katika shughuli zake mbalimbali. Lakini kwa sababu ya shughuli zetu ni michezo, tumeamua kutaka kuisaidia serikali kikamilifu katika shughuli za michezo. Na hii kuwachagua vijana ni kwa makusudi mazima, kwa sababu tuliona katika michezo kuna ajira. Sasa ulimwengu unabadilika. Ulimwengu umebadilika, kwa michezo sasa ni ajira. Tunaona kuna vijana wengi wako katika eneo hili, lakini baada ya shughuli zao za kawaida za kwenda na kurudi pwani, labda na nini, mashughuli nyingine, lakini kumbe wanayo nafasi kubwa sana ya kuweza kuingia michezo. Tumeona ni kama kuna hazina ambayo inaweza kuifikisha mbali au kuisaidia taifa katika shughuli nzima ya kutafuta ajira. Hili ndio lengo letu sana ambalo tukusudia, na tunataka serikali tuunge mkono kwa hili, kwa sababu tunahisi ni jambo la maana sana kuweza.
Naye mlezi wa klabu ya kuogelea Pemba Juma Ramadhan Haji amesema kuwa mchezo huo wa kuogelea upo siku nyingi hapa kisiwani Pemba, ila ulikosa kupata nafasi ya kuendelezwa, hivyo lengo lao ni kuuendeleza ili kurudisha kama mwanzo.
Michezo hii ya kuogelea hapa petu Pemba, kama alivyozungumza mwenzangu ndugu katibu hapa, kwamba ni jambo ambalo liko siku nyingi, lakini bahati nzuri au mbaya hatujapata uungwaji mkono kwa kupitia taasisi na serikali iliyokuwepo. Kwa hiyo leo tumepata nafasi sisi kukaa tukafikiria nini tufanze juu ya hili. Mwenzangu aliondoka ni katibu, mimi niko kama kamishna au mlezi wa hii klabu ambayo tunaendelea nayo ya michezo ya kuogelea. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa, tunaomba kwanza tuangaliwe katika swala zima la hivi vitu ambavyo tayari ni kikwazo kwa upande wetu, na hususan ni swala zima la eneo la kufanyia mazoezi ikiwa ni official kwa upande wetu, kwa sababu maeneo ambayo tunafanyia mazoezi ni maeneo ambayo si hakika kwa upande wetu, na ni maeneo ambayo kwa kweli wakati mwingine ukitizama hayawezeshi kupelekea mtu kufanya mazoezi kwa time anayotaka. Kwa hiyo serikali tuunge mkono katika hili ili tuweze kupatiwa sehemu ya kujenga swimming pool, ili swimming pool hile iweze kufundisha muda wowote saa yoyote.
Vijana kiasi 40 katika kijiji cha Kichuwani kilichopo shehia ya Michungwani wilaya ya Chake Chake walishiriki katika mazoezi ya uokozi na namna ya kuogelea huko kijijini kwao. Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Leila Ali, ZCTV Habari.